Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad at-tayyibin at-tahirin. Ahbabu Rasulullah wa hurasan al-aqidan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, hayakallah. Baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikhwani fillah, ndugu zangu popote pale mlipo, kwa wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu al-Maula Jalla wa Ala ataondoa maradhi yao, na wale ambao wana matatizo, misukosuko, wana changamoto katika maisha, na kwa kila hali yoyote ambayo inajitokeza katika mitihani na mabana mwanadamu, Jalla wa Ala al-Maula biidhnillah al-Karim, Mwenyezi Mungu ataweza kutatua mambo yenu na akayaweka kuwa sawa. Anwani yetu bil mukhtasari, tukiendelea kwa namba 5, panga la uchawi. Panga la uchawi pigo tatu. Panga la uchawi pigo tatu, au panga la uchawi mapigo matatu, au mapigo matatu la panga la uchawi. Yote hii inakubalika katika anwani hii bil mukhtasar. Tumenukuu hadithi kabla na leo tunafanya takriri, yani bimaana ya kuirudia hadithi ya Abdurrahmani As-Sakhari Ad-Dawsi almaarufu Abu Huraira. Abu Huraira ni katika masahaba aljalil walioishi katika ardhi ya Madina na ni mwanafunzi sahihi kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema na kutufundisha na kutujuza na kutuambia haddu sihar, haddu sahir, hukumu ya mchawi, bimaana as-sahir wa sahira, mchawi wa kiume na mchawi wa kike. Darbuhu bisayf au darbatu bisayfi, mtu huyu hukumu yake ikithibitika kisheria na vitendea kazi na maudhi yake na vile viungo vyake vya kisihar, bimaana mtu huyu faktuluhu bisayfi, mtu huyu itabidi auawe kwa upanga katika hadithi. Lakini hapa tunazungumzia katika mapigo ya uchawi. Ukiacha hukumu hii, tunakuja katika mapigo matatu la panga la uchawi au panga la uchawi mapigo matatu. Tukiacha hukumu hii ambayo ni ya kisheria na katika dola za Kiislamu na ushahidi wa kisheria upatikane na uthibitishwe shahidan dhahira, tukija katika mapigo, hawa watu ni wabaya, viumbe wao ni mabaya, viumbe wao ni nuksi, ni khatari kabisa, min an-nadhar wa dahfu min al-bala, balaa lake ni kubwa, shari yake ni nzito, maudhi yake ni manene. Si viumbe ambao wa kawaida. Viumbe hao wamesababisha kuondoa haiba za watu, nyota riziki za watu, ilmu za watu, hishma za watu, kazi za watu, maisha ya watu, pamoja na ndoa za watu, wakishirikiana na msaada wa wachawi wa kibinadamu, na ndio tunawakuzungumzia, na wachawi wa kijini ambaye ni mashaitani lanatullah alaihim. Kazi mbaya ambaye haina mshahara wala haina posho, haina hishma wala adabu, na wala haina thamani ya namna yoyote. Katika hilo basi, pigo la kwanza ipo dua as-sayf al-qatil wa as-sayf al-qati', majina mawili, as-sayf al-qati' wa as-sayf al-qatil. Hii imefungamana na vitu 17, imefungamana na vitu 17 maalum ambavyo ndivyo sahihi na ndivyo mapigo la kwanza kabisa la muhimu la kichawi. As-sayf al-qati'i wa as-sayf al-qatil ni upanga wenye kuangamiza, upanga wenye kukata, upanga wenye kutokomeza kabisa sampuli za namna yoyote ya uchawi na sampuli za uchawi ya mtu yoyote. Usiwe na huruma, uwe tayari, uwe na imani, usiwe na haraka na usiwe pamoja na wahka vile vile. As-sayf al-qatil wa as-sayf al-qati'i ni moja katika silaha kubwa a'dham katika masala ya kuangamiza kabisa uchawi. Dua hiyo ni adhim na inasomwa kwa masharti 17 na inasomwa kwa njia 17 na inasomwa katika utaratibu wa 17, na si anasoma maadamu anaosoma tu anajua Kiarabu, labda anajua kusoma Wasilatu Shafi, anajua Taibul Asma, anajua Jaushan Kabir, Labda anafahamu atib nabawi au anafahamu rahmatu fi tib, manbaa usul hikma. Kuna utaratibu maalum, kuna kukabidhiwa maalum, kuna khalwa na riadha maalum, na kuna utaratibu wake maalum. Hii ni pigo angamizo, sharti tu huyo mwanadamu awe hai, kwa maana huyo mchawi aliyokuudhi au mwenye maudhi na akathibitika kisheria kwamba huyu ni mchawi na dalili zikaonekana na alama, mtu huyo anatakiwa haangamizwe mara moja, au asafirishwe au ahamishwe katika eneo husika. Hilo ni pigo la kwanza. Wa amma thania, na amma ja pigo la pili katika pigo angamizo la kichawi, panga la kichawi, jambo la pili ni hijran jamila. Mtu huyu anaweza kuhamishwa mchawi ama uchawi akahamishwa uhamishwaji uliokuwa mzuri. Mfano, jirani yako, jamaa yako, katika familia, katika ukoo, amethibitika, ameshuhudika, ameyakinika kwamba yeye anafanya mambo ya kisahir, anawaroga watu, mambo ya watu yasiende, afya za watu zisitengamae na sizieleweke. Huyu mtu anaweza kupatiwa hijran jamila kwa kutumia dua ile ile as-sayf al-qati'i was-sayf al-qatili, ambaye ndani yake ina mafungamano 17, ina masharti 17 na ina dawa 17 na kuna mambo 17 maalum. Hijran jamila kwa namna ya kumhamisha. Wa ama namna ya pili vile vile, mtu huyu unaweza ukauhamisha uchawi ndani ya mwili wa mtu ukatupa katika bahari au sehemu maalumu ambazo mimi nazifahamu za kuchukua uchawi wa mtu pasipo kujijua, ukamvua ule uchawi, ukautoa ule uchawi na ukautoa uchawi kwenye mwili wake na ukatupwa sehemu nyingine, ukawa umemwokoa ndugu yako, jamaa yako, jirani yako, mzazi wako, ahali yako, familia yako, asiingie kwenye moto wa Jahannam na asididimie zaidi katika chama cha uchawi. Uchawi ule unaondolewa pasipo yeye mwenyewe kujijua na kumtengenezea sitra kwa maana ya kinga wa hijab, ili asidhurike na wachawi wenzie wakigundua mtu huyu hana uchawi na kuvuliwa katika chama cha uchawi, yuko tayyiban tahira, yuko tahara. Hii inaweza ikamletea tabu, lakini akishapatikana kuvuliwa uchawi huu na ukaondolewa uchawi huu, awe amependa utatolewa, amependa utatolewa, anataka utatolewa, hajataka atatolewa, atavuliwa huo uchawi sihir. Hiyo ni pigo la pili. Na pigo la tatu na ndio la mwisho ni kutengeneza hijabun, kutengeneza kingan mbele ya Allah jalla wa ala kwa kutumia hii asayf alqatil. Hapa pana mchezo. Mapigo 17 ya dawa hizi, masharti 17 ya dawa hii, fungamano 17 za siri katika dua hii, kwa kweli ni hatari minan nadhar, si jambo la mchezo. Hapo ni angamizo kabisa. Pointi ya mwisho, kifungu cha mwisho ni angamizo, kuteketeza, kuchoma mbali ule uchawi pamoja na kumteketeza na kumpeperushia mbali ama madhila ambayo Allah jalla wa ala ataona haya yanafaa, yanastahiki mtu huyu yampate, bila kumnuizia mtu na kumtaja jina. Wala hairuhusiwi hilo. Wewe lia na Mola wako, muombe Mola wako, tumshtakie Mola wetu jalla wa ala. Inatosha sana sana, jiddan jiddan kathira biidhni al-Maula jalla wa ala. Mtu huyu pigo hili la mwisho liweze kuthubutu. Watu wanataabika, watu wanahangaika, watu wanadhalilika, watu wanapima maradhi mbalimbali. Kuna maradhi ya pressure kuchomekea, ya kichawi ya kutengenezwa, kuna maradhi ya miguu kuvimba ya kutengenezwa, kuna maradhi ya figo ya kichawi ya kutengeneza. Wachawi wana miundombinu vile vile ya kuundaunda na kubunibuni maradhi ambayo yana sura ya kisayansi, yana sura ya kihospitali, yana mitizamo ya kihospitali. Kumbe ni pressure ya kutengeneza. Pressure haishuki hiyo, pressure haitibiki hiyo, pressure haiwi normal control blood pressure system haiwi katika hali ya kawaida. Miguu inavimba hiyo, miguu inapasua hiyo, miguu inachoma hiyo, miguu inawaka sasa, yani tafikiri kaekewa shoti ya umeme mtu huyo. Miguu gani? Sindano ametumia, kapata dawa nyingi, amefanywa massage, wameweza kumchua mtu huyu na kapata dawa mbalimbali, lakini maradhi kila siku yanazidi yanazidi. Dawa ni pigo tu, dawa yake ni pigo. Hiyo ndio amri na huo ndio mwongozo, ndio nuru wal huda, pigo maalumu la kutafuta sitra wal hijab kwa Allah jalla wa ala subhanahu al maula. Usimtaje mtu jina, usimnuizie mtu jina, madhara atakuwa makubwa kwake, na wewe pia utapata madhara, kwa sababu utakuwa umemtaja mtu jina makosa kabisa, umemnuizia mtu jina makosa kabisa. Usimnuizie mtu jina, wewe nuia kwa Allah.
Azimia kwa Allah, nia yako iwe kwa Allah, yeye ndo atakubainishia wazi nani mbaya wako, nani mnafiki, nani mzandik, nani baladhuri, nani hutama, na nani yule ambaye ndani yake ana maudhi na karaa, anaikera na kuisumbua familia yako na katika maisha yako. Hili jambo lipo na hili jambo linawezekana kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala. Tusipoteze muda wa dua nyingi, visomo vikawa vingi, huko kupo ruqya ipo, Qur'an, adhkari zipo, addu'a zipo, mujarabati upo, lakini pia tuangalie na njia anayotusumbua. Kisonoko mzandiki ni mnafiki, kikulacho aliyokuwa ndani ya miongoni mwako ni nani? Hapo ndo lipite fagio la chuma, pasafishwe mazingira, mambo mengine yanaweza kuwa mazuri kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Husda ni mbaya, tuache husda, nasaha zangu hizo, tuache majungu, tuache fitna, tuache kuroga, tuache kuwaroga watu, muache kuwaroga watu, muache kuwabugudhi watu. Dhambi, ukafiri, na hiyo ni alama za ukafir na ni alama za kwenda mtu katika moto wa Jahannam. Tabia za unafiki, uzandik, kuroga, husda, kijisho, alaini ni mambo mabaya kabisa na ni mambo ambayo yasiyofaa katika hali ya maisha ya kawaida ya mwanadamu, na ni mambo yasiyofaa. Katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, akthar man yamutu min ummatihi, akthar man yamutu min ummatihi ba'da alqada'i llahi wa qadri bil aini. Watu wengi wataokufa katika umma wangu huu, umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amerika ummati Muhammad, Arabuni ummati Muhammad, Afrika ummati Muhammad, Asia ummati Muhammad, Australia huko bara la pekee, wote ni ummati Muhammad. Akthar, wengi katika hao, man yamutu min ummati, watiokufa katika umma wangu mimi, baada alqada'i llahi wa qadri, baada ya Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya kufa mtu huyo, wal qadri taqdira, na akamkadiria muda wake wa kufa bila aini. Wengi watakufa na kijicho cha chuki cha husda. Ni hadithi iliyokuwa sahihi. Kuanzia leo uamini kijicho kinaua. Leo uamini kuna watu wako ndani ya makaburi kwa vijicho. Kuna watu leo wameveshwa sanda ndani ya makaburi bila aini, kwa kijicho tu cha wachawi, cha wanga. Kuna watu leo wamedhalilika hawana uzazi kwa kijicho, na kuna watu leo hawana kazi kwa kijicho, na kuna watu wamepoteza maisha kwa kijicho. Kuna watu leo wamelala kitandani kwa kijicho tu. Imma ana neema ya fedha, ana neema ya watoto, neema ya watoto, neema ya mume, neema ya mke, neema ya vijana, neema ya gari, neema ya afya, kupendeza, anapendwa mbele ya watu, ahabu inda nas, mtu mwenye akhlaqi nzuri, tabia nzuri. Kwa neema hizi tu wale mahasidi wenye vijicho wachawi, mtu huyu wanamdhalilisha. Leo amelala kitandani, maisha yake ya kitandani, maisha yake ni ya da'wa, maisha yake ni ya bughdha, maisha yake ni ya karaha. Aktharu man yamutu min ummati ba'da alqada'i llahi wa qadri bil aini. Hadithi iliyokuwa sahih, ni hadithi iliyokuwa maarufu. Kijicho kinaua, kijicho kinatia husda. Ficha baadhi ya neema zako, usitangaze neema zako, usitangaze utajiri wako, usitangaze kheri zako, usitangaze uchamungu wako, usitangaze neema yako, usitangaze ya siri ndani ya familia yako, kati ya mke na mume. Haya mambo yatakuharibia. Mahasidi na watu wenye aini alain, kwa maana ya vijicho, wako wengi, huwezi kumjua ndugu, jamaa, jirani, rafiki, mwenye kucheka na kutabasamu na mwenye ibada ya nadharu ukimwangalia, lakini moyo wake anaumia kwa neema uliyokuwa nayo, neema ambazo nimezitaja hapa. Yoyote kwa chochote, yeye anaudhika. Maudhi yale yakija na yakizidi yanakuwa ni husda, na yakizidi unakuwa ni uchawi, na inakuwa ni hatari kabisa, na unaweza ukadhurika na ukapata madhara yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo pigo namba 3 hilo, panga la uchawi, mapigo matatu. Panga la uchawi, mapigo matatu. Safisha pigo la tatu kwa kutengeneza hijab mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinga ni bora kuliko tiba. Ile kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu wakati tayari wewe ushaumwa ndio ushaumwa tena, lakini ukitengeneza kinga kabla ya kuumwa ni jambo la msingi. Usisubiri mpaka uumwe ndio utafute dawa, utafute kinga, utakuwa umechelewa. Mwanadamu ana maadui. Adui wa kwanza ni shetani al-la'in al-mal'un, huyu ni adui. Adui wa pili ni nafsi, inakaa chini ya mbavu, ni adui. Adui wa tatu ni mwanadamu, ni mimi na wewe na mtu wengine.
Fanaiyadhu billah. Lakini hapa tunakusudia wachawi ndio maadui wakubwa na watu wenye husda na wanafiki wazandiki na visonoko pamoja na wachawi. Hawa ni maadui ambao wajui, unacheka nao kazini, barabarani, kwenye biashara, kwenye nyumba, kwenye familia. Lakini ukitengeneza kinga kabla ya tiba mbele ya Allah, kinga ambayo ina misingi madhubuti ya kisheria na ina mifumo ya halali katika sheria, na ni kinga ambayo haina madhara, haina masharti ya makafarati na haina uadui ya kukudhuru wewe na familia yako, hiyo ndio kinga ambayo Allah anaikubali na ndio madhubuti biidhnillah jalla wa ala. Allah atakunusuru, Allah atakuongoa, usikate tamaa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Usikate tamaa, jalla wa ala ataweza kukunusuru katika mambo yako mepesi. Allah akutangulie kila jambo na akunusuru kila jambo na akuweke katika daraja ambayo ni kubwa katika Firdausi nuzula, pepo ya akhira yenye thamani kubwa katika maisha yako. Usikate tamaa, pambana na maisha yako vizuri kwa kumtegemea Allah jalla wa ala. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.